Musa, mbio za ubingwa bado ni ngumu sana, na kwa hichi ambacho amekionyesha Young Africa leo, ameonyesha namna gani ambavyo sio vile ambavyo watu wanamfikiria. Unajua, mimi ni miongoni mwa watu ambao wanaamini ubora ndani ya kikosi cha Young Africa bado upo, isipokuwa tu kuna ile down ambayo inatokea kwenye timu, ups and down huwa zipo kwenye timu yoyote. Takwambia leo Young Africa ameshinda magoli 5, si jambo dogo kutokea, lakini kwake huwa ni kawaida ya kushinda haya magoli. Akiwa hivi hivi kama anachechemea hivi nyuma ya Simba kwenye msimamo wa ligi, endapo atakuwa kila mmoja atashinda michezo yake kwenye msimamo wa ligi. Ameshinda magoli 5 kwenye mechi zaidi ya 3 mpaka 2, na kuna mechi zingine ambazo ameshinda magoli 6. Sasa ni timu ambayo lazima tuangalie malengo yake msimu huu yanaweza yasiwe hayo ambayo sisi tunayadiskasi. Viwango vya wachezaji, angalia leo hapakuwa na Mudathir Yahya, Mudathir ambaye wengi tuliamini kwamba pengine anahitaji kwenda artist picnic aweze kupumzika. Ni kama mwili, akili, mawasiliano vimekuwa si vizuri sana. Ana delay kwenye matukio, lakini anatengeneza ugumu kwa Young Africa pale ambapo inatengeneza muunganiko wa kiungo cha kujilinda na washambuliaji pale katikati amekuwa anatengeneza ugumu. Lakini kitu pekee ambacho ni cha kuwasifia wana wachezaji, leo hajakuwepo Mudathir Yahya, lakini tumeona Duke Abuya alichokifanya kimestahili. Kwanza yeye ndiye ambaye amefunga goli la kuongoza kwa Young Africa. Goli la kwanza kabisa limetoka mguuni mwake. Mchezaji ambaye watu wengi hapa katikati walimchukulia poa, lakini wale ambao walianza naye msimu wanamjua. Mechi mbili, mechi tatu, Duke Abuya alikuwa ni mchezaji ambaye alionyesha kiwango kikubwa na akaonyesha kwamba waliomsajili kwenda kutumika ndani ya Young Africa walikuwa wakosei. Njoo angalia Pacome Zouzoua. Sijui kwa sababu tunaelekea dirisha kubwa, sijui. Pacome leo alikuwa ni Pacome wa tofauti kabisa. Pacome alikuwa na drive. Pacome alikuwa anatoa pasi ambazo ni za uhakika. Pacome anatoa assist za magoli. Si kitu ambacho tumekizoea kukiona kwenye miguu yake kwa hivi karibuni, kwa sababu alikuwa anacheza kama na yeye ni mgonjwa, alikuwa kama anacheza kama mgoigoi fulani. Lakini Pacome wa msimu uliopita leo kwenye mechi na Mashujaa ameonekana. Prince Mpumelelo Dube kama kawaida yake. Dube ni mchezaji ambaye kwenye box ukicheza naye hakuachi. Ni mchezaji ambaye mimi binafsi huwa simkubali sana kwa maana ya ile fighting spirit yake kwenye boksi. Sio mchezaji ambaye anacheza kama wachezaji ambao tumewazoea kwenye maboksi wakiwa washambuliaji wa mwisho wanakuwa na vurugu nyingi sana, lakini Prince Mpumelelo Dube ni mchezaji ambaye kama Simba mwenda pole ananyapia nyapia. Kwa hiyo utakapodondosha mali kwenye boksi aisee kuacha, na ndicho ambacho amewafanya Mashujaa. Lakini muangalie mchezaji kama Clatous Chota Chama, mchezaji ambaye yuko kwenye daraja la juu wakati wote. Mimi nasema Clatous Chota Chama ni mchezaji bora sana. Leo tumeona ametokea sabu yeye na Maxi Mpia Nzengeli, lakini yeye ameweza kufunga magoli mawili, na goli la kwanza limetoka kwenye mguu wa mchezaji ambaye ameingia naye sabu kwa maana ya Maxi Mpia Nzengeli. Kwa hiyo ni Young Africa ambayo ukiangalia kwa kuireti na mashindano ya kimataifa ambayo mpaka sasa hivi imeshatupwa nje, unaweza ukaidharau, lakini kwa mashindano yetu ya ndani na kikosi chake kama kitaendelea na hii consistency, kwa kweli tutarajia vitu vikubwa kutoka Young Africa.
Mashujaa wameonekana kuwa imara sana wakiwa kwenye uwanja wao wa nyumbani. Kiasi kama nakumbuka dhidi ya Simba Sports Club walipata shida sana Simba kupata ushindi, lakini leo imekuwa rahisi sana. Changamoto ilikuwa wapi kwa vijana wa Mohamed Baresi?
Mohamed Baresi arudi darasani aangalie namna ambavyo kikosi chake kinacheza. Yes, amecheza vizuri, lakini makosa madogo yameweza kuwagharimu na mwisho wa safari wameruzi hiyo concentration. Goli la kwanza ni mpira ambao umeokolewa na goalkeeper I think au beki, lakini umeenda kufanya rebound kwa mchezaji wa Mashujaa ukarudi mguuni kwa nani? Kwa Duke Abuya. Manake ni mistake za kiulinzi. Watu wanamaki uongo, kwa sababu mpira hatutarajii mchezaji wa ligi kuu utakugonga kama unagonga besela. Yaani ukikugonga lazima uwe aware wakati wote. Hilo ni goli ambalo wameweza kuandikisha. Angalia goli la pili. Goli la pili imechezwa header. Pacome ameassist. Alivyo assist kwa Prince Mpumelelo Dube, kacheza header akiwa peke yake.
Imagine tunasema beki akiwa ana maki mchezaji lazima ahakikishe anazuia lango lake, lakini beki wa Mashujaa alikuwa nyuma ya Prince Mpumelelo Dube wakati ule mpira unachezwa. Sasa mchezaji kama Dube yuko mbele ya beki, lakini upande wake wa kulia hakuna mchezaji ambaye alikuwa na mbuguzi, anaachaje kukufunga? Amepiga free header, mpira umekuwa goli. Sasa ni makosa ambayo yamkini wamechoshwa na mchezo ambao ulipita, kwa sababu tunavyozungumza hizi mechi ni ngumu, mechi zimekuwa mfululizo na consistency inategemeana pia na uimara na utimamu wa wachezaji ambao wapo. Mashujaa nimeona ni timu ambayo ilikuwa inaweza kupata goli kipindi cha kwanza at least, lakini kwa muda ambavyo ulikuwa unaenda kwa kweli ulikuwa huoni ni Mashujaa ambayo inaweza ikatengeneza goli. Cha kwanza tunaamini ili uweze kutengeneza ushindi lazima kwenye kushambulia mshambulie wengi, no principle ambayo ni nyepesi kabisa, lakini ulikuwa unaona Daniel Yanga muda wote alikuwa anakaa mwenyewe. Sasa kama unamwacha isolated striker peke yake ndani ya mabeki ambao wana uzoefu mkubwa, unamzungumzia Dickson Job, unamzungumzia Koplo Ibrahim Bacca, lakini tunazungumzia mabeki wengine kama kina Boka, ni ngumu sana kumuona akifanya vizuri. Lakini ambacho naweza kukiamini ni kwamba Mashujaa timu wanayo. Kufungwa goli 5 haimaanishi kwamba Mashujaa timu hamna. No. Tunaweza tukaangalia alifungwa KMC goli 6 na Young Africa, lakini uliona mechi iliyofuata aliweza kumfunga mtu ambaye alimsumbua Young Africa kwa maana ya Singida Black Stars. Sasa ushindi huwa hauhusiani, inategemea na wakati mwingine umeamkaje, lakini pia hizi timu ni timu kubwa ambazo ukifanya makosa kwa kweli hazikuachi.
Djigui Diarra leo kaandikisha clean sheet yake ya 10.
Ni kwa msaada wa mwamuzi.
Kwa msaada kwa mwamuzi na maana gani?
Yes. Clean sheet ya Djigui Diarra nataka kuamini kwa asilimia kubwa imesaidiwa na mwamuzi, kwa sababu kipindi cha pili dakika, kipindi cha kwanza dakika za mwishoni mwishoni, Mashujaa alikuwa anashambulia na Daniel Yanga alikuwa ana mpira. Mpira ule ulikuwa of course ulikuwa ni wa kugombania, lakini wakati anasafiri na ule mpira, mpira umetokea kwa juu, akawa anaupiga header. Wakati anaupiga header akiwa kwenye boksi, Koplo Ibrahim Bacca kama kawaida yake amecheza, alikuwa anapiga kama tackling hivi, lakini ni tackling ambayo ilikuwa ina hatari kwa mchezaji mwenzake, kwa sababu ni kiatu ambacho kimekuja usoni kwa Daniel Yanga. Maana yake ilikuwa ni faulo ya wazi ambayo ilistahili penati iweze kutengwa, na nataka kuamini kwamba penati kwa asilimia 90 kwenda 99 ni goli, asilimia 1 tu ndio inaweza isiwe goli. Kwa hiyo mwamuzi pia kamnusuru Djigui Diarra leo kuondoka na clean sheet.
Sio kwamba safu ya ushambuliaji ya Mashujaa ilikuwa na udhaifu ndani yake.
Yote haya tunaweza tukazungumza kwamba safu ya ushambuliaji ilikuwa butu, lakini ingekuwa butu isingeweza kupata hata hiyo ambayo tunadhani ni faulo, kwa sababu tunaijua Yanga na timu zingine hizi timu kubwa tatu, tunazungumzia Simba, Azam, ni timu ambazo timu ndogo zinaweza zikapata matokeo, lakini si matokeo rahisi hata kidogo, kwa sababu ni timu ambazo quality yao ni kubwa. Maana yake wewe unaweza ukafanya kosa dogo, lakini wao wasilifanye hilo kosa, na unaweza ukafanya kosa dogo wao wakachukua advantage, lakini wewe kutokana na maturity yako bado unaweza ukawa uko kwenye usahihi, lakini ule weledi wa wachezaji wao wakaweza kuisaidia timu yao. Ndicho ambacho naweza kusema kimetokea leo, kwa sababu tulikuwa tunaona mtu mmoja ameweza kuifanya mechi imekuwa rahisi sana.